Jambo lazima Lazima nizungumze.
Huyu anazungumza hana shida.
Namdai injinia mimi.
CCM wanajua.
Oh, chama Chama cha wananchi.
Chama gani? CCM wanajua.
Achana na picha, picha tapiga kule.
CCM wanajua.
Chama gani? Chama cha wananchi.
CCM wanajua.
Chama Chama cha wananchi.
Chama gani? CCM wanajua.
Chama
Chama gani?
Chama cha wananchi.
CCM wanajua.
Chama
Oh, chama gani?
Chama cha wananchi.
CCM wanajua.
Wewe chama gani we?
Chama cha wananchi.
Magereza wanajua. Oh, chama gani? Chama cha wananchi. Wenyewe wanajua. Oh, chama gani? Polisi wanajua wewe.
Hakuna chumba cha kuwabeba watu, tutatia humu ndani.
Wanahabari wote, waandishi wa habari.
Tambulisho ni upi? Saidi Juma Kinyogoli. Mbagala, eh? Sikujisajili hapa. Tarehe huu tarehe 21. Hapa jina la chama chako. Hapo ni halmashauri ya Temeke. Jimbo unalogombea. Muda saa 5 na dakika 46. Hapo unaandika namba yako ya simu na saini yako, namba inayopatikana, kwa sababu utatumia ujumbe mfupi na tume. Wakwetu wamekuja?
Yupo bado.
Fanye kazi. Saidi Juma Kinyogoli. Kinyogoli. Ilivyoandikwa hapa. Utakisoma vizuri ili uweze kuelewa vizuri yaliyoelekezwa ambayo itakusaidia kwenye kujaza fomu zako. Kwa hiyo utasoma vizuri kwanza uelewe kabla ya kujaza fomu na kukabidhi fomu za ugombea wa ubunge jimbo la Mbagala zikiwa nakala 4 na kukabidhi pia tamko la wagombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi mwaka 2025 nazo zikiwa nakala 4. Utazishughulikia vizuri ukiwa umeshasoma maelekezo.
Ukabidhi pia fomu za gharama za uchaguzi E1 na E2 zikiwa nakala 4 4. E1, E1, E1. E2, E.
Naomba kupita, naomba kupita, naomba kupita kidogo.
Na kukabidhi pia namba ya account ambapo utaweka pesa hiyo ya fomu.
Asante.
Kila la heri.
Asante sana.
Nipige picha mwenyewe hapo kwenye bango.
Sogea hivi kidogo.
Kidogo.
Eh.
Tuone nembo yako.
Diwani, tabasamu basi. Picha zitoke vizuri.
Mmepata picha nzuri?
Za kuweka kwenye status.
Tabasamu mmepata pia?
Hakuna ile fomu ya sample kutoka tume?
Ipo, utapewa.
Utapewa.
Okay, asante.
Utapewa.
Atachukua kiongozi, wote mtatumia.
Ah, ndio mimi kiongozi.
Sisi bado
Wanakuja wawili sasa. Wengine wawili wanakuja. Naomba ile ya sample.
Dakika 15 watakuwa washafika. Hamna shida.
Hii ndio.
Nani?
Ah,
Siku ya leo tumetimiza moja katika vitu ambavyo tumelenga wakazi wa Mbagala kwa ajili ya kwenda kutafuta ukombozi na kwenda kutafuta salama ya jimbo letu. Tumefika katika manispaa hapa Temeke, tumechukua fomu. Binafsi tumechukua fomu ya kukusudia au kuomba kuteuliwa kuwa mgombea katika jimbo la Mbagala kupitia katika chama chetu, chama cha wananchi CUF. Na sasa tumemaliza hili zoezi kwa uzuri kabisa, na tayari tuko na fomu yetu, tunakwenda kwa ajili ya mambo mengine kuijaza, na baada ya hapo tutairejesha ili tupate uteuzi, twende tukawapiganie wananchi wa Mbagala katika haki zao za kimsingi. Kimsingi tunakwenda kwa ajili ya kutafuta nafuu ya wakazi wa jimbo la Mbagala. Madhila ambayo tunayaona katika jimbo la Mbagala ni makubwa sana, na tumewapa dhamana watu wa chama kinachotawala kwa miaka yote tangu Mbagala iwe jimbo, lakini kila siku zinavyozidi kuenda mbele, kinachotokea kwa wananchi wa Mbagala ni huzuni, ni majuto, ni watu ambao wanaonekana kama hawafai kufaidi neema za rasilimali ambazo Mungu ameziweka katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo nimejitoa na nimekusudia hasa kufanya kile ambacho kila raia katika ardhi ya Mbagala atatengeneza tabasamu katika kipindi ambacho mimi nitakuwepo katika nafasi ambayo nimekwenda kuiwania. Kimsingi leo tumeianza safari hii. Niwaombe wananchi wa Mbagala na maeneo mengine wakae tayari kwa ajili ya kutusikiliza katika sera ambazo tutakwenda kuwaambia, sera ambazo zina lengo za kuwakwamua wao, zina lengo la kuwaondoa wao katika hali ya unyonge waliodumu nayo kwa muda mrefu na kwenda katika furaha ambayo chama cha wananchi, chama mbadala, chama cha CUF tumewaandalia. Tunakwenda katika uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi sana, lakini nafasi hii pia, kwa sababu tayari tumefika hapa na tumekuta maelezo mengi sana kwamba hii ni tume huru, basi tunawaambia watu ambao mbele ya jamii wamejiweka wazi kama ni tume huru, tunaomba tafadhali uchaguzi tunaokwenda kufanya uwe wa uhuru, uwe wa haki, kama tume inavyojinadi na kujipambanua mbele za watu kuwa ni tume huru. Na nawaahidi wakazi wa Mbagala, kwa namna Mbagala ilivyo, kwa namna watu wa Mbagala walivyokuwa wanahitaji mwakilishi Mwenye uadilifu, mwenye dhamira, mwenye nia kweli ya kuwasaidia, basi Mbagala ni ya kwetu na tutakwenda kuichukua Mbagala mapema kabisa kabisa. Maandalizi tunayo kuanzia kwa raia wetu, maandalizi tunayo katika mchakato mzima wa upigaji kura, na maandalizi tunayo mpaka kulinda kura zetu katika jimbo la Mbagala. Binafsi kama mtu ambaye nakusudia kugombea katika jimbo la Mbagala, ni waahidi kwamba wananchi wa Mbagala tutasimama vizuri, tutalinda kura zetu na insha Allah hakuna atakayeweza kutuibia kura zetu katika wakati tuliokuwa nao. Kwa hivyo asante.
Sawa.
Kwa hivyo niwashukuru sana, asanteni sana. Naomba ujumbe huu wafike wa Tanzania kwamba Mbagala yupo mtu ametia nia na anakusudia kwenda kubadilisha hali kutokana na majukumu mazima ambayo waraia au watu wa Mbagala wanayahitajia. Asanteni sana. Haki sawa. Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki tukutane jimboni.
Alpaslan Bey huyo bwana.
Namba po.
Lete fomu. Wa Mbagala. Huyu ndo Alpaslan.
Na hii hapa ni fomu tumekabidhiwa na msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na tunasema tunakwenda kuifanyia kazi. Tunakwenda kwa ajili ya kuijaza, na kwa sababu sifa zote tunazo tena kwa ukamilifu, basi tutakuja kukutana katika pilika pilika, harakati na kimbembe cha uchaguzi katika majukwaa, kwa sababu hapa hakuna kitakachotukwamisha. Haki sawa. Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki
Chama gani? Chama cha wananchi.
Kinyogoli oye!
CCM wanajua.
Ngoja.
Chama gani?
Baki, ngoja tumuulize kwanza.
Chama cha wananchi CUF.
Ngoja tumuulize kwanza.
Kuna mahojiano.
Mheshimiwa, kwa sababu kama ambavyo tumeona nyinyi mpo upinzani, vyama vya upinzani vingi, tuseme karibu wote mmekuwa mkilalamika hali ya demokrasia nchini, lakini nyinyi bado mnajitoa, mnatia nia kwa ajili ya kuteuliwa ili kugombea kuwawakilisha wananchi bungeni. Wewe mwenyewe umetathmini, umeona hali ya demokrasia ikoje? Ni kweli wananchi wakipiga, hao ambao unawaaminisha wakipiga kura zao, matokeo yatakuwa kama vile walivyoandika? Kwa sababu hapo hapo umeonyesha wasiwasi kwamba kura zetu hazitaibiwa, kwamba kuna dalili tayari ya wizi. Sasa wewe mwenyewe hali ya demokrasia unaionaje?
Asante sana, swali zuri sana. Nafikiri hili swali limejengwa pia na baadhi ya hisia au mionekano ya baadhi ya watu mpaka kuugomea uchaguzi, kuonekana kwamba katika uchaguzi hakuna demokrasia. Nataka nikwambie kitu kimoja. CCM ni watu ambao wameishika hii nchi kwa miaka mingi sana, na yapo mengi ambayo tunayalalamikia. Hatuwezi kuwaacha wao kama wao, kwa sababu kwa uchaguzi huu ambao tunaufanya miaka yote, ilifika wakati wananchi wakiamua, basi tumeona 2015 mamia ya wawakilishi kutoka katika kambi ya upinzani waliingia katika lile bunge. Kwa hivyo kikubwa wananchi watuelewe na wananchi wapige. Mtu atawe mwizi kiasi gani, ataiba kile ambacho anaweza kubeba. Ukishakuwa una mzigo mkubwa wa kubebwa na semitrela, yeye anakuja na bajaji, hawezi kuondoka na ulichokuwa nacho. Kwa hivyo sisi tutazijaza zile kura kupita maelezo kiasi hata mwizi asiwe na uwezo wala nguvu za kubeba kura zetu. Na ikishatokea hivyo, wanatangaza 2015 tumeona mamia ya majimbo watu wamekwenda bungeni kwa sababu wananchi waliamua, na ndivyo walivyo Mbagala sasa hivi. Wameamua kupitia chama cha wananchi na mtarajiwa wao Saidi Juma Kinyogoli, watakwenda kuyafanya mambo makubwa sana.
Mchakato mzima wa mpaka umechukua fomu sasa hivi unatangazia ulikuwaje? Labda kulikuwa na ugumu wowote? Tunaambiwa kuna mambo ya rushwa ya nini, labda wewe unaweza kutuhakikishia.
Mimi nasikia sikia tu baadhi ya watu wanaelezeana huko kwamba wanatumia mpaka mamilioni katika vyama vyao kwenye kura za maoni. Hilo ni tatizo kubwa sana. Mtu anapotumia milioni 200 300 apate nafasi kama hii, maana yake ameshanunua tayari. Na ndio maana baadaye hawezi kuja kufanya kitu chochote kwa sababu yeye alinunua na anachokwenda kule ni kujilipa. Mimi mpaka naingia hapa chama changu kinanipitisha shilingi 200 ya kumpa mtu hata nenda kanunue maji sijawahi kuitoa. Maana yake nakwenda kwa ajili ya wananchi. Sina ninachodaiwa kwamba nilikopa sehemu ili nipate hii nafasi. Maana yake ninapokwenda nakwenda nikiamini wananchi wamenitoa kama sadaka kwa ajili ya matatizo yao, kwa ajili ya dhiki zao, niende nikawasimamie. Na sina chochote ambacho natafuta, labda hii nafasi ya uwakilishi katika bunge la Jamhuri ambacho nimekitanguliza, labda baadaye nitapigania nije nikirudishe. Hapana, katika chama chetu wamenipokea wajumbe, wamepiga kura za maoni, kamati kuu imenipitisha bila kutoa chochote. Haya mambo ya rushwa na vitu gani tunavisikia kwa wenzetu, na kama yapo kweli basi hata matokeo yake huwa tunayaona, lakini kwetu katika CF hakijahusika kitu cha namna yoyote na mambo ya rushwa.
Okay.
Tumeona wapinzani wenzenu kutoka Chadema wakasema mwaka huu hawatasimamisha, hawatagombea sehemu yoyote kwa sababu ya kuepusha madhara, kwa sababu wamekuwa wakipiga kura wananchi wanapigwa virungu, wanapigwa risasi hivyo, watu wengine wanasimama mpaka wanakufa, lakini nyinyi mmeamua kusimama. Labda mnaona kuna utofauti gani kati ya wao wanachokidai na nyinyi ambayo mazingira tayari huwa mnakutana nayo kwa historia ya huko nyuma?
Baada ya uchaguzi wa miaka kadhaa nyuma Zanzibar, uchaguzi ulivurugika, ikarejeshwa uchaguzi wa marudio. CUF sisi tulikataa kuingia katika ule uchaguzi, tuligoma kwa mtazamo wetu. Lakini vyama vingine vyote tunavyovitaja viliingia katika ule uchaguzi. Ni mitazamo yao, wao waliona kwao ni sawa. Kwa hivyo vyama vina uhuru wa kufanya maamuzi kutokana na itikadi zao. Kwa uchaguzi huu tunaokwenda nao sasa hivi, sisi chama cha wananchi CUF tumeona tunaingia na tunakwenda kwa ajili ya mapambano. Na hofu nyingine ni ile niliyokuambia. Sasa hivi tunakwenda bungeni kule na kuwa challenge CCM. Bado watu wana malalamiko. Sasa uachie hawa ni sawa sawa na nyani kumwachia shamba la mahindi, maana yake umempa uhuru afanye anachotaka. Kwa hivyo sisi tofauti tuliyoiona ni kwamba nafasi ipo na tunaweza tukapambana, kwa sababu iwe itakavyokuwa lazima watu wetu watakwenda katika bunge la Jamhuri kutuwakilisha wananchi, na miongoni mwa hao ni mimi ninaizungumza hapa, nitakwenda Dodoma kwa ajili ya kuwakilisha watu wa Mbagala.
Okay. Kwa miaka mingi tayari majimbo yamekuwa na wawakilishi wao tangu tumekuwa na vyama vingi. Labda kwa sasa hivi wewe kwenye jimbo lako ambalo unagombea, nini hasa kimekuvutia ukasema hapa lazima niende nikapigane mwenyewe nisimame front? Kwa sababu mara nyingi watu tuna tabia zile za kutuma watu, tunakuwa nyuma ya mwakilishi, nyuma ya mwakilishi, baadaye sasa unaamua ukae front mwenyewe useme sasa hivi nasimama mwenyewe nihakikishe kwamba linarudi mikononi.
Swali zuri sana, na ukizingatia nipo katika chama cha wananchi CUF kwa miongo takriban tena miwili na zaidi. Sasa ni muda mrefu sana, lakini ni mara yangu ya kwanza hii kusimama na kugombea nafasi ya kuchaguliwa na wananchi. Kwa nini au kitu gani kimenisukuma? Mbagala ni jimbo ambalo umri wake sio mrefu sana, lina miaka 10 hivi tunavyozungumza tangu liwe jimbo. Kwa sababu miaka 10 kwenda nyuma lilikuwa ni jimbo la Kigamboni, lakini na miaka 10. Uchaguzi wa mwanzo ule aliingia mbunge katika jimbo la Mbagala. Alikaa kwa miaka 5, aliondoka. Huyu mbunge alichokileta katika jimbo la Mbagala ni vilio vikubwa, lakini wananchi wa Mbagala walitamani kumsikia alau siku moja katika bunge akileta zile kero zao, lakini hakuweza kufanya chochote. Mwisho wa siku tukagundua kumbe yeye ndio kero tuliyoiweka pale katika bunge. Alipoondoka yeye akaja mwingine tena kwa miaka 5 ambayo imetufikisha hapa. Naye ni miongoni mwa wabunge 25 mabubu katika bunge la Jamhuri. Hajawahi kufungua kinywa chao wala kutumia mkono wao kwa kalamu kuandika au kuhoji chochote kwa Mheshimiwa Spika. Maana yake hii ni kero nyingine tuliichukua Mbagala tukaipeleka bungeni. Sasa leo sisi tunaposema tunaenda kuondoa kero, maana yake tunakusudia kuondoa hawa kwanza waliotoka katika CCM kwa sababu wamekuwa kero kwa wananchi waliowapa dhamana, wameshindwa kuwasaidia kwa lolote lile. Kwa hivyo kilichonisukuma, kwa sababu nimegundua kwa kile wanachoshindwa hawa waliopewa dhamana na uwezo nacho zaidi ya mara 1000, yani katika kusimamia. Kwa hiyo nikiangalia bado na nguvu za kutosha, naweza kufanya kile ambacho hawa watu wakaondoka katika yale majuto. Nimeamua niingie kwa ajili ya kwenda kuinusuru Mbagala ambayo wabunge wa CCM kwa miaka yote hii wamekuwa kama wanaiteketeza kwa makusudi.
Okay, sawa kabisa. Tunakushukuru sana mheshimiwa, labda neno moja kwa ajili ya Wanambagala wa Tanzania kwa ujumla ambao labda watafanya jambo, watapiga kura na kulinda kura kuhakikisha unaingia bungeni na kuwakilisha wananchi kama unavyoahidi.
Shukrani zangu kwa wananchi kwanza kutoka katika chama changu kuniamini, lakini pia wananchi wa Mbagala ambao wameshapata taarifa kwamba nipo katika mchakato, naona reaction zao wakionana na mimi, bashasha zao, ahadi zao na vitu vyao. Kwa hapa nachoomba nitume tu ipitishe mambo yawe mazuri. Lakini kingine niongee na waandishi wa habari ambao mmefika hapa leo. Mmeshasikia tayari kuna moto tunakwenda kuuwasha Mbagala kwa ajili ya nusura ya watu wa Mbagala. Nyinyi mna mchango mkubwa sana katika kuhakikisha hizi taarifa zinafika kwa watu na wajue. Na kwa kuja kwenu hapa natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwenu, na nawaomba msiishie hapa, ili jambo liwe endelevu, tukutane tena na tena na tena na tena katika kuhakikisha wananchi wa Tanzania kupitia Mbagala wanapata alau kwa namna fulani sera za chama cha wananchi CUF na wanajua malengo tuliyokuwa nayo. Asanteni sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Nawashukuru.
Hapa huyu hapa nataka. Karibu sana mheshimiwa, habari za leo kwanza.
Niite yule mtu wa jambo.
Jambo ukishakuja.
Okay. Karibu sana mheshimiwa, karibu ujitambulishe, uongee na wananchi wenzako.
Jina langu naitwa Ibrahim Mohamed Bakonzi, ni katibu wa jimbo la Mbagala, katibu wa kamati maalumu ambayo inashughulikia masuala haya ya kampeni ya jimbo la Mbagala. Nataka niseme mimi kitu kimoja muhimu sana ambacho natamani sana kifike kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwanza, sehemu ya kwanza ni kuwaomba wananchi wote wa jimbo la Mbagala wakiunge mkono chama cha wananchi CUF, hususan mgombea ambaye tumewaletea. Hilo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ambayo nataka niseme, hii itakwenda moja kwa moja kwa klabu yangu pendwa. Mimi Ibrahim Mohamed Bakonzi ni mwanachama, sio mshabiki, ni mwanachama wa klabu ya Yanga, mwanachama wa klabu ya Yanga. Tena ni mwanachama ambaye sidaiwi kadi, lakini pia ni mwanachama ambaye nimeshiriki kwenye tofari kwa maana ya ujenzi wa klabu yetu. Hivyo nataka niseme ni nini? Klabu yetu tunaipenda sana sana na tunampongeza sana rais wa klabu yetu Engineer Hersi, amefanya vizuri, hilo lazima tuweke wazi.
Na mmechukua makombe.
Ni klabu imekuwa klabu ya makombe. Kwa hiyo tukisimama hapa lazima tuanze kwa kumpongeza, lakini pia kwa busara ile ile ambayo aliitumia kwenye Chama cha Mapinduzi kupitia jina la klabu yetu, hata kama zile fedha zimetoka kwa mdhamini zikaingia kwenye klabu yetu, kwa hiyo klabu yetu ikatumika kwa jina lake kukichangia Chama cha Mapinduzi kiasi cha fedha shilingi milioni 100. Ni pesa nyingi sana. Sasa ile hatutoe huzuni sisi wana Yanga wengine, wanachama wa Yanga tunayoipenda Yanga, ili hatutoe huzuni. Kama nilivyosema, mimi ni katibu wa jimbo. Ukiangalia kwenye uhalisia, chama cha wananchi CUF kina mahitaji zaidi ya fedha kuliko CCM. CCM ina viwanja vya mipira, CCM ina miradi chungu nzima, lakini CCM ina matajiri wengi ambao wakifanya tu matajiri hao wanaichangia. Sasa kwa sababu klabu yetu, huu ni ujumbe moja kwa moja na upeleka kwa Mheshimiwa Rais kwamba jimbo la Mbagala linahitaji pia mchango kutoka klabu ya Yanga kwa namna ile ile ilivyochangia. Sio lazima iwe milioni 100 kama walivyofanya kwa CCM. Sisi tunapokea chochote watakacho, wakati kwa mimi niwaombe watakachotupatia, niwaombe sana sana taarifa hizi ziende moja kwa moja kwa rais. Rais atusikilize, Engineer Hersi, na mimi naamini rais ni msikivu. Kwa busara ile ile, basi jimbo la Mbagala linahitaji mchango wao wa klabu ya Yanga, na hatutasita tukiupokea, tutaita vyombo vya habari kama hivi pia tutawaeleza kwamba pia na sisi tumepokea mchango. Na mimi nasema hivi kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo natamani sana, na huo ndio uadilifu, ili kututia furaha wengine. Wakishindwa kufanya hivyo, kwa kweli watakuwa wametupa mnyong'onyo kwenye nafsi zetu. Kwa nini iwe CCM tu, wengine tusiweze kuonekana, wakati klabu ni ya wananchi kama tunavyosema, sio ya Chama cha Mapinduzi, klabu ya wananchi. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo nimelileta maalum moja kwa moja limfikie Engineer Hersi, jimbo la Mbagala tunahitaji mchango wao. Asanteni sana.
Mheshimiwa, bado kuna swali hapa kidogo. Ni kwamba mnahitaji mchango kama chama cha wananchi CUF kwa sababu mna mahitaji, au mnahitaji mchango kwa sababu mnataka mlipizie kile ambacho wamefanyiwa CCM?
Sasa nijibu kwa haraka haraka. Hatuilipizii CCM, hapana, kwa sababu nimeona kwamba klabu yetu inafanya hivyo, sawa, kwa kuwa inatenda wema wa namna hiyo, na sisi sio dhambi kuhitaji huo wema wakati tuna mahitaji, lakini sio kwa maana tunalipiza. Na ndio maana sijaistumu klabu yangu, kwa sababu najua klabu yetu ni klabu yenye upendo, yenye wito na inamsaidia yoyote. Kwa hiyo na sisi pia tumehitaji kuomba msaada, watusaidie kama walivyofanya kwa CCM, sio kwa maana tunalipiza, hapana.
Kwa kifupi CUF na nyinyi mnataka kufanya harambee au tayari mnafanya harambee kwa kuwatangazia watu kwamba wachangie, ikiwemo klabu ya Yanga na wengine, au ni klabu ya Yanga tu?
Hapana, nimesema klabu ya Yanga kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga, sawa. Kwa hiyo nimejinasibu kwanza kwenye wanachama wangu, lakini pia tunapokea mchango wa mtu yoyote anayetusaidia kwenye harakati hizi za kutafuta sisi chama chetu, na mgombea wetu haongi hela na hana hizo pesa za namna hiyo. Yeye anachokifanya ni kuwatumikia wananchi. Kwa anawaomba wadau wote wenye uwezo wa kusaidia watusaidia, ikiwemo klabu yangu ya Yanga kama ambavyo Ilivyoweza kuwaona CCM sio mbaya, na sisi wakituona kwa chochote, hilo ndio lengo na makusudio.
Asante mheshimiwa.
Asante sana, tunashukuru sana.
Asante. Nataka ongelee kidogo kuhusiana na wewe, ongea unachoweza, ongea unavyoweza.
Asante sana. Kwa jina naitwa Jamal Tahiri Kongera, ukipenda utaniita Kipepeo. Mimi nimetia nia ya kugombea udiwani kanda ya Sandali, kata ya Sandali, Temeke. Katika jimbo hili ndilo analogombea Mheshimiwa Zainabu Mdorwa, kufatana na ushupavu na uhodari aliokuwa nao na uamini na kuukubali, nikiwa ubavuni kwake katika kuyatekeleza majukumu yanayohitajika Temeke hii, nadhani tutapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kawaida na desturi ya wale ambao wanaorudia ni wale wale tu, chama ni hicho hicho tu cha CCM ni hicho, wanafikia hatua kuzoea, inakuwa kama mali yao, na matokeo yao wanaacha kufanya yaliyokuwa ya haki na kufanya yale ambayo wao wanayoyahitaji. Kwa hiyo sasa hivi ni mabadiliko, tunachohitaji ni maendeleo. Mimi mgombea nitakuwepo pale, na kama nitakuwepo pale, nawaomba wananchi wa kata ya Sandali waniunge mkono katika kuleta maendeleo kata ya Sandali, kwani nitakapopita kuwa diwani nitakuwa mwenyekiti wa maendeleo kata husika. Kwa hiyo nitapigania haki na sheria zinazohitaji na kuangalia kero kuu linalohusudu katika kata yetu ya Sandali, na tutafanya kila inavyowezekana, kero hizo tutaziondoa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Pamoja na hayo, katika kumalizia, nataka kusema mimi katika chama, kama alipopita mjumbe mwenzangu alisema, mimi ni mwananchi Young African, lakini sio CCM.
Yanga.
Ijapokuwa kuna itikadi ya kuwa Yanga ndio CCM na CCM ndio Yanga. Hapana, Yanga imekuwa kama dini unavyoona, kuna watu wenye dini, kuna watu wasiokuwa na dini, kuna Wakristo na watu wengine. Kwa hiyo na Yanga ndiyo hivyo hivyo. Sasa basi, kutokana na lile ambalo waliolifanya viongozi wetu wa kutoa msaada dhidi ya CCM, mimi siwalaani na wala sichukii, isipokuwa tu nawaambia kwamba katika haki sawa, basi hilo waliolifanya huko tunaomba na kwetu wafanye, ili tuondoe hii zigizaga iliyokuwepo, sitomfahamu ya watu na kuleta maneno.
Inatokeaga hapa kuna boya mbili, unaweza kukuta kuna boya kaseti boya.
Kwa hiyo mchango wao wauelekeze kata ya Sandali kwa mgombea Kipepeo. Tena bahati nzuri au mbaya, ni mjumbe wa kamati ya wazee makao makuu Yanga. Baada
La Mbagala kwa kikosi cha chama hicho hapa The Civic United yake Alhamidi Sheikh.
Kutushuti yenyewe hiyo.
Kweli.
Kwa nafasi ya ubunge kupitia chama cha wananchi CUF. Leo tulikuwa na mapokezi ya kumpokea Mheshimiwa Maalim Said Juma Kinyogoli kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya uteuzi. Na sasa tunakwenda kuhitimisha mambo yetu haya ya mapokezi. Lengo ni kuwathibitishia wananchi kwamba Mheshimiwa Said Juma Kinyogoli yuko na nia ya kuomba nafasi ya kuwa mgombea wa ubunge jimbo hili la Mbagala, Mungu ikimpendeza. Ndugu wananchi, sisi chama cha wananchi CUF leo tuko barabarani mtaa kwa mtaa. Haya ni mapokezi ya Mheshimiwa Mtiania, ni mapokezi ya mtiania wa ubunge jimbo la Mbagala, na si mwingine ni Maalim Said Juma Kinyogoli akitembea kwa miguu huku akipunga wa nafasi ya udiwani ya nafasi ya ubunge sore jimbo hili la Mbagala. Chama mbadala, chama ngangari, CUF chama cha wananchi. Leo tuko katika msafara huu wa kumpokea naam mtiania naam wa jimbo la Mbagala naam naye si mwingine naam ni Mheshimiwa naam Maalim naam Said Juma Kinyogoli naam huyo ni Mheshimiwa Said Juma Kinyogoli ambaye ni mtiania wa jimbo la Mbagala, ndio anapita katika mitaa ya Mbagala, katika barabara za Mbagala. Huyo ni mtiania kutoka manispaa kwenda marhaba. Chama mbadala, chama ngangari, chama cha wananchi CUF. Leo tuko katika zoezi la mapokezi ya kumpokea mtiania Sheikh Said Juma Kinyogoli ametoka kuchukua fomu ya kugombea katika jimbo hili la Mbagala. Wakazi wa Mbagala, huu ni msafara ambao unatokea Tume ya Uchaguzi kwa ajili ya kwenda kuchukua fomu ya mtiania Maalim Sheikh Said Juma Kinyogoli ambaye ametiania kugombea jimbo ikimpokea Maalim Sheikh Said Juma Kinyogoli mtiania wa kugombea ubunge katika jimbo hili nchi CUF. Maalim Sheikh Said Juma Kinyogoli ambaye ametia nia ya kugombea ubunge katika jimbo hili la Mbagala ametoka kuchukua fomu maalumu ili ateuliwe.
Awe mgombea ubunge katika jimbo hili la Mbagala ni sio mwingine ni Maalim Sheikh Said Juma Kinogoli. Mambo ni moto kabisa. Huu ni msafara maalum wa kumpokea
Niwaombe au niwasumbue wale ambao mmesha toka toka mko pembeni, mkisogea karibu hapa ili hata wenzetu wanapata kuchukua hizi taarifa. Sasa hapa wa jimbo wa kata hii ya Mbagala Kuu, kaka Mwanga, nakuomba tafadhali kwa sekunde alau 30 wakuone wadau wetu kwamba umetia nia na uko tayari kwenda kuwatumikia. Ukipitishwa na tume, mambo yawe mambo. Karibu.
Haki! Haki sawa iende kwa nani? Na wale wasioipenda haki. Asante Mheshimiwa Mtiania Bunge. Mheshimiwa wananchi, mimi nilichukua jana fomu ya uteuzi. Nafikiri tutataarifiana lini fomu tutarejesha ili tukapate uteuzi na rasmi, ili nipate kuteuliwa na tume kuwa mgombea rasmi wa kuwania kiti cha udiwani kata ya Mbagala Kuu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru, lakini bado niwaambie shughuli yetu ndio imeanza. Kwa sasa hivi mbunge wetu tayari ameshachukua fomu na diwani wetu mtiania nimeshachukua fomu. Tunachongoja sasa hivi ni tume. Baada ya mchakato, tutakapoteuliwa tutatoa taarifa na shughuli yetu sasa itaanzia hapo rasmi. Kwa kuwa sitaki kumwibia mheshimiwa mbunge muda wake na dakika tulizopewa chache, na kwa kuwa hatuna mkutano wa hadhara isipokuwa ni kupeana taarifa tu. Asanteni kwa kunisikiliza, tumsikilize na mheshimiwa mbunge. Asanteni sana.
Waheshimiwa, haki haki sawa kwa nani? Kama Mheshimiwa Shawali yupo hapa, naomba naye sababu ni kata jirani hapa, wako pamoja hapa Kibonde Maji. Hii ni Kibonde Maji B, iko ndani ya kata Mbagala Kuu, lakini ukivuka tu ile barabara uko kata ya Kibonde Maji. Hapa tunaye mgombea wetu pia Mheshimiwa Shawali, kama yupo kakaangu Shawali naye ajisogeze hapa kidogo atoe salamu. Aha, basi tunaye huyo anaitwa Shawal, mtu makini madhubuti, naye pia tumpe nafasi. Kiburugwa kule naye kakaangu kaka Mkingie yupo hapa. Jimbo letu limepata madiwani katika kata zote, watu makini sana. Kakaangu Mkingie, tafadhali, alau leo watu wametuitikia kuja kutusikiliza na ni mwanzo. Huko mbele tuna imani tutaitikiwa na maelfu kwa malaki ya watu. Naomba tuwape shukurani kwa huu muda wao waliotumia leo.
Asante sana Mheshimiwa Kinyogoli Mtiania, nafasi ya ubunge jimbo la Mbagala. Waheshimiwa wananchi, kwa wanachama wote, haki!
Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niseme tunatoa shukurani za dhati kwenu wanachama na wananchi wote mliokusanyika na wale mliokuwepo majumbani mliosikia sauti hii. Huu ni mwanzo na matumaini yetu mtatuunga mkono ili tuweze kuwa viongozi katika maeneo yetu. Tunawaomba sana sana ushirikiano wetu na tunamkabidhi Mwenyezi Mungu katika jambo hili tuweze kufanikiwa. Asanteni sana.
Waheshimiwa haki, tupo mwishoni, wala hatuna mambo marefu sana. Na hizi salamu za watiania katika udiwani, ya mradi kila mmoja ajue kwamba jimbo letu limebarikiwa kiasi gani. Kutoka kijiji kule, naye kakaangu mwingine kaka Mgaya Haji, tafadhali naye kama yuko jirani alau awape neno la shukurani, kwa sababu mmetoka mbali, mmefika, na tuonane pia kwamba hii ndio timu ambayo inakwenda kuisafisha Mbagala. Au njoo njoo, basi kaka Mgaya yupo pale, mnamfahamu, na Mwamba yupo karibu, au Mwamba ameondoka kutoka Tuangoma, ameshaondoka tayari. Mimi nasema lakini pia kwa matembezi ambayo kila mmoja hapa ukiangalia miguu sasa hivi ipo katika uchovu usiokuwa wa kawaida. Ahadi yetu ni kwamba mmetupokea na tuna imani tume ikipitisha majina yetu, tutakapoitana katika kampeni tutakwenda kufanya mambo mengi, mtakwenda kuyasikia yenye tija na faida. Naomba viongozi wa dini wafunge mapokezi yetu haya kwa dua. Kwa hivyo viongozi wa jimbo kama wapo hapa na viongozi wa kata, twende moja kwa moja. Baba mchungaji anatuongoza kwenye maombi na baadaye shekhe atamalizia. Baba mchungaji, tafadhali.
Nisemeje? Jina la Yesu Kristo lako Baba wa rehema, tunakuomba tusaidie, tujalie safari yetu tuliyokwenda salama, tumerudi salama. Tunaomba Mungu tubariki tufike salama, na kiongozi wetu tunaokabidhi mikononi mwako, wamlinde kuanzia hapa na kuanzia mwanzo na mwisho katika safari yetu.
Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wako kuweza kwenda safari zetu ambayo tumekwenda kuchukua fomu na mpaka kufika muda huu tunamaliza katika mzunguko wetu. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe katika kata hii kwa uwezo wako, kwa karama zako, kwa neema zako.